Kwa majina mimi naitwa Raimi King, the president of this all this grassroots bunge la wananchi 47 counties Kenya mzima. Na mimi nikiongeanga nasema naongeanga kama State House man ama State House boy.
The president ground.
Na nataka mpe masikio na usikie kwa makini na tena mweke akilini. I want to welcome his one and the only, none other than William Samoei Ruto hapa Jacaranda.
Ruto,
Nataka kukaribisha President William Samoei Ruto hapa Jacaranda. Ikifika by next week, I've received the phone call from the State House this evening. Mheshimiwa will just be around. Anataka kuja kupatana na watu wa ground hapa, watu wa grassroots hapa Jacaranda,
na asikose kuona usiku wa manane, waone usiku wa manane kwanza, asikuje hivyo hivyo.
na asikose kuona usiku wa manane, na asikose kuona mjukuu, na asikose kuona Raimi King, na tena aone my fellow brother here. I want to tell Kenyans this. Previously, I got a missed call, then nika make the phone call back. Nika realize that kumbe ni Matiang'i ndiye ananipigia. Matiang'i amenipigia akaniambia, grassroots president Raimi King, wanajaribu kunipush niachane na Raila Amolo Odinga ili nikufe, sitasimama president. Mimi kama Matiang'i sitasimama president. Manake Raila Amolo Odinga ni alinifunza siasa, akaniweka kwa education mpaka nikafika mahali nimefika. Kwa hivyo mimi nikikuja, Raila akisema ni left naenda left, Raila akisema ni right naenda right, na siwezi na back, na siwezi pinga Raila Amolo Odinga.
Left, sema back back,
Kwa hivyo nataka kuambia nyinyi wote hapo wa Kenya, hii sasa upingamizi, hii sasa kuangalia nani anaweza simama na siasa ya ukabila, siasa ya unafiki, hakuna yule mtu mwenye anaweza simama na Ruto.
baba. Siasa ya ukabila tuwachaneni nayo.
Hizi mnafikiria haitawezekana. Tunataka nyinyi na this order from grassroots president, wapinzani, hiyo group yote nimekuwa nikinyamaza nikichunga. Umekimbia mlima, mkakimbia pia Ukambani, mkatafuta Kalonzo hajawapea direction, mkakimbia pale Rigathi alete, hakuna direction. Nataka by next week Monday munipe yule mtu mumeteua anaenda kusimama ama kupingana na William Samoei Ruto, then I give you result.
Ni nani?
Ruto aliwaambia vizuri, kunitoa kama president hapa Kenya is not a joke of like visiting a game park.
Ni kama kuchukua shoka kupiga kwa chuma,
Kutoa Ruto na akiwa na backup Raila Amolo Odinga na mimi kama grassroots president of all these 47 counties, hautaweza.
shoka kupiga kwa chuma. Wewe ni nani? Utoe Ruto na wako na baba. Wewe ni nani?
Nataka kuambia hivi Wakenya,
Unatoka wapi? Uko,
ukiwa wewe ni Mkikuyu, Banderu fuata upepo. Ukiwa wewe ni Mjaluo, Banderu fuata upepo. Ukiwa wewe ni Mturkana, Banderu fuata upepo. Na dalili ya mvua yaonekana mapema.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Saa hizi ukiangalia venye siasa inaendelea, Ruto ashakalia hii kiti.
Ruto amekalia kiti, hata hakuna haja ya kuapishwa, akalie.
Na nataka kuambia hivi Wakenya, tukae pamoja tusaidie William Samoei Ruto ili apeleke Kenya mahali inapofaa.
Hata tutamchoma na welding hapa, akalie.
Yule deputy tulivyompea alileta maziwa umpe, ndio maana yake unaona hizi fidili darling ilifanyikana kidogo. Saa hizi nataka kuwahakikishia hivi, Ruto is working perfectly. Ruto anajua wamama wako single ladies hapa wengi. Ukiangalia hata mambo ya masomo uliona hiyo sekta venye Ruto ameng'oa hiyo pesa, tusipinge. Raila na Ruto ashajua au wabunge wananyanyasanga wale wamama mayatima too much kwa ground na mambo hiyo pesa. Hiyo pesa ndio unatembea nayo, wanatafuta nayo ma girlfriend, wakienda nayo kwa bar, mapombe bei gumu gumu. Wacha pesa.
Wabunge wa gani hao?
Nyamaza kidogo. Si kwa maana nyamaza kidogo. Ukiangalia hiyo pesa sasa hii inakuja kwa county government. From county government to the school direct. Nataka kuambia hivi. Huwezi impeach James Aggrey Orengo.
Bana, you are wise.
I want to tell you Kenyans.
Unaenda wapi?
Raila ameanza na Orengo ameanza na baba kitambo,
Hizi madei Orengo did a lot in this Kenya, nimefanya hata wewe sasa mtoto wako anaweza tusi mtu hapa na uone ashikwe. Those are the guys that were after the colonization wame stand firm kuandika the constitution cap 1, cap 2, section 3. Nimesaidia hii Kenya. Wewe unajua hata cap 1 ni nini? Si kikombe ya kukunywa maji.
Mpaka form 30J, form 32B,
Unakunywa kikombe na changa unadhani hapo unadhani ni James Orengo.
mpaka form 32B ile kukuita
James Orengo is going nowhere. Na nimesema kama grassroots president anataka kutoa order. All this bunge wananchi entire Kenya, simameni firm tuhakikishe James Orengo asiguzwe.
Hakuna mahali Jatieng anaenda. Orengo ndiye amekuwa akisimama na hii Kenya yote. Au na huyu nani mwenye alitoka juzi? Lawyer wa yetu wa Kisii anaitwa nani? Wenza hiyo hao watoto wana Eh?
Anyona. Anyona.
Nani?
Anyona.
I want to tell you Kenyans, we are not fools. Mali imefika nasema enough is enough. Enough is enough. Usiku wa manane kidogo. Enough is enough. Ruto president, Raila Amolo Odinga wekwa chief advisor.
145 years. Ruto is president 145 years.
Mimi kama grassroots president niache nichunge Kenya.
Ruto 145 years.
Hapo ikifika 2032 tutajua vile tutafanya.
Kwenda huko Ruto
Ruto president na anaenda kuja hapa Jacaranda and I'm done.
145 years.
May God bless you.
Kwa hiyo kiti.
Summary, summary.